Kwa hiyo niwapongeze TRA, lakini nisikitike tu kwamba Waswahili wanasema usitukane mkunga wakati uzazi haujakufika. Wakati Yanga Afrika anadondosha pointi pale Arusha, wengi walizungumza kwamba Yanga ameshuka kiwango. Ilikuwa ni mwendelezo wa maelezo kwamba Yanga anaendelea kushuka kiwango, lakini wakati huo palikuwa na maelezo kwamba Simba anapanda kiwango. Sasa sijui kiwango kile kimethibitishwa kwa na nani, kwa sababu aliyepata sare ya mara ya kwanza kwa maana ya Yanga Afrika dhidi ya TRA, Yanga waliweza kupata on target moja, on target moja. Hawa walikuwa Yanga ambao tuliambiwa wameshuka kiwango, lakini jana tumeshuhudia mchezo ambao hata on target moja hakuna Simba dhidi ya TRA. Kwa hiyo utagundua kwamba wanaosema Yanga ameshuka wao kutuambia Simba alipanda eneo gani, umeelewa eh? Kwamba TRA tuwasifu TRA wameweza kumtumia Chobwedo vizuri, na leo Chobwedo ana trend wiki yote kwa sababu ndio waliofanya watu wameshindwa kupata matokeo mazuri, lakini kumfanya bwana Kibabage kujitumua kwake kote awe na viatu. Kwa hiyo niwasifu sana TRA, hayo ndio matokeo sahihi, na hiyo ndio level yao Simba Sports Club kupata matokeo kama yale.
Maana sambamba na matokeo ambayo wameweza kuyapata Simba hapo jana kulibwaga pale katika uwanja wa Amri Abeid Arusha.
Amani.
Tunaona mwendelezo wa kushuka kwa kiwango cha Suleiman Mwalimu ama malalamiko ya washabiki wa Simba wakimtupia maneno Suleiman Mwalimu sio forward ambaye anastahiki kucheza katika klabu ya Simba. Ili bwana, swala limekaaje? Kwa sababu tunamwona ana jumla ya magoli 6 NBC Premier League, lakini bado wana Simba wanaweza kusema kwamba sio forward ambaye sisi tulikuwa tunamhitaji.
Mimi nijiuliza kwa mara ya kwanza Salum Mwalimu kwanza na Ziki kule wapi Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca.
Hivi unawezaje kumtoa forward ambaye umenunua kwa pesa nyingi akufungie magoli ukambakisha kiungo? Si umeelewa vizuri? Unamtoa forward ambaye ndio faida kubwa wa timu. Wydad unamtoa forward Salum Mwalimu arudi nyumbani. Sawa? Selemani Mwalimu, sawa, sorry. Selemani Mwalimu na kubakisha Ziki. Nijiuliza sana maana hawa hawatumii tena forward au wamempata forward mara 10 ya Selemani Mwalimu, umeelewa? Kwa hiyo nimegundua kwa nini wa timu kubwa walikuwa hawana mpango na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu wenye timu yao, wenye Simba yao ya mdomoni, maana kuna Simba tatu. Kuna Simba ya mdomoni, kuna Simba makaratasi na masimba mashabiki. Umeelewa? Wale wenye Simba mashabiki walisema Selemani Mwalimu ndio anahitajika katika nafasi ya hivi ya Simba, na ndio anayefaa Simba leo inakuwa iko juu, na ndio aliyefunga Yanga goli likataliwa. Umeelewa eh? Lakini wameshindwa kumuuza Selemani Mwalimu. Kama waweza kupata nafasi moja mbele ya Yanga, sawa, ili imekataliwa, kwa nini kufunga goli matatu? Umeelewa? Wameshindwa kujiuliza. Selemani Mwalimu ni forward wa kawaida kabisa, ni striker wa kawaida kabisa ambaye wana Simba wengi wenye akili timamu hawawezi kumpa credit Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu katika nafasi tano nyingi atakuwa amesha faulu. Pale la mwisho hata mpira unapotea, kapiga over, yuko offside hivyo. Umeelewa? Sio mchezaji mwenye utulivu wapi? Eneo la mwisho. Kwa hiyo sioni kama Selemani Mwalimu tunavyoendelea na duru la pili, ambayo duru la pili nasema gumi la roho, gumi la shingo. Yanga lazima awe bingwa tena. Simuoni Selemani Mwalimu akifurukuta mbele ya raundi hizo bakia katika timu zilizobakia zinahitaji kubaki na ligi kuu au ingia ambazo watashuka. Kwa hiyo naona simuoni Mwalimu Mwalimu akiwa na uwezo wa kuipatia Simba matokeo. Kwa hiyo nilimuona Selemani Mwalimu wa jana yuko pua na kuonesha udhaifu wake. Kama wewe striker hata on target moja hakuna, mimi nafikiri kuna haja mwalimu sasa aachane na wale, atumie viungo wakamsaidie. Sio striker. Haina sababu yoyote.
Bwana, klabu ya Simba ndani ya dirisha dogo iliweza kufanya kandarasi nyingi tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaonekana kuwalipa hadi kufikia sasa hivi tunaona bado kama kuna kiwango fulani hivi hawajafikia. Kwa upande wako we una tathmini gani kwa Libasse Gueye, Aula pamoja na Loemba?
Unajua katika klabu kuna target na mpango kazi wa mwalimu na kuna mpango kazi wa klabu. Mimi wakati wao wanafanya maboresho ya klabu yao, kwa sababu nilikuwa naiona Simba ambayo haina watu wa kuidrive team ikasonga mbele. Wao wakaona wamepata watu wawili huku Libasse Gueye pamoja na mwenzake nani? Aura, sawa? Kwa wangeweza kuisaidia timu. Wale wamesema ni wachezaji machachari.
Sio wachezaji hatari. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji machachari wengi sana tunazungumzia midomoni, lakini mwisho wa siku hawana impact kubwa sana na timu. Kwa hiyo waliboresha timu yao kwa uwezo wao na ule ndio uwezo wao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo waliboresha nafasi yao kwa dirisha dogo, wakapata wachezaji wawili ili waweze kuwasaidia katika mashindano haya, lakini mwisho wa siku ndio tunaona hawamalizi dakika 90, hawamalizi dakika 70, hawamalizi dakika 60, hawamalizi. Wachezaji ambao wanakimbia wakimaliza kesi basi wanakuwa sio na faida na timu. Kwa hiyo niliona kama maboresho ya Simba kwa uwezo wao, kwa gharama zao, basi pale ndio kiwango chao. Kwa hiyo mimi sioni kama waliboresha timu kwa kiwango kwamba wanahitaji ubingwa. Hiyo ndio nafasi yangu.
Kwa wiki ambazo zinakaribia, kesho tunaona Dar es Salaam Young Africans inaenda kucheza mchezo wa CRDB Federation dhidi ya TMA Stars kutokea pale mkoani Arusha. So far tunaona urejeo wa wachezaji mmoja mmoja ambao walikuwa majeruhi wiki 2, wengine wiki 3. Kwa upande wako tuseme Yanga imeshajipata, moto umewaka.
Ndio maana tuliwaambia mzunguko wa kwanza, timu yoyote ambayo ilipata sare dhidi ya Yanga Afrika ikiwa na majeruhi 9, narudia tena, timu yoyote ambayo ilipata sare dhidi ya Yanga Afrika yenye majeruhi 9, hiyo timu ilikuwa mbovu.
Hiyo timu ilikuwa mbovu.
Hiyo timu ilikuwa mbovu, isije visingizio vya aina yoyote. Hiyo timu ilikuwa mbovu, na ndio maana Yanga katika ubora wake walijikuta kutokana na hao 9 kutokuwepo katika kikosi, wameweza kupata sare katika mashindano, katika michezo kadhaa ambayo wamecheza bila wachezaji wao. Kwa hiyo msimu huu ama raundi hii ya pili kuelekea kwenda kutawaza ubingwa wetu, kuelekea kwenda kutetea ubingwa wetu, atakayepata sare ndani ya Yanga dhidi ya Yanga Afrika, hiyo timu itakuwa bingwa nchi hii.
Atakayepata sare kwa bingwa.
Sio, naelewa vizuri? Yaani ukipata sare kwa Yanga hii wewe utakuwa bingwa. Kwa hiyo sisi kuelekea kwenye CRDB Federation ni mwendelezo ambao baada ya kuona wachezaji wetu wamerudi na wanarudi katika kiwango kizuri kabisa na timu ina morali kubwa baada ya matokeo mawili haya mfululizo. Nafikiri sasa tumerudi kwenye momentum nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri siku ya kesho. Vijana wajiandae. Lengo letu ni kuonyesha gap kubwa baina ya Yanga Afrika na vilabu vingine. Hivi vilabu vidogo sana, labda tuvionyeshe. Wakiingia kwenye mfumo wa kila 10, wa kila 8, watu waseme tumenunua. Habari ya kule Yanga kanunua kwa muda huu ife. Tunategemea kusikia milio, bado hatujaipata milio. Yanga anaharibu ligi, Yanga ananunua, Yanga na hivi. Tunategemea mechi chache zitakazofuata za ligi. Umeelewa vizuri? Tutasikia milio, lakini kwa hawa watoto wa kesho, Mungu awajalie tu waje wacheze, wajitambulishe, wajionyeshe, lakini sio kama wapata matokeo. Wanakuja kujipima nguvu, wanakuja kujidai na wao wapige picha wachezaji wa Yanga, sio kucheza na Yanga. Waje kupiga picha na Yanga, tulicheza mchezo na Yanga, matokeo yalikuwa 7-8 au bila hivi hivyo. Umeelewa? Lakini naamini kwa mchezo mzuri, vijana watacheza ambao wala wakaa benchi. Na ningeomba mwalimu benchi la ufundi liwaangalie wale ambao nafasi zao chache kucheza ili kuweza kuangalia warudi vile katika game kwa ajili ya kusaidia Yanga katika ligi. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri siku ya kesho, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Katika mwendelezo wa CRDB Federation Cup tunaona klabu ya Simba inakwenda kukutana na Dodoma Jiji. Ni moja kati ya timu ambazo zimewasumbua sana kuweza kutoa sare wakiwa pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na mchezo ujao wanaenda kucheza pale katika uwanja wa Amri Abeid Arusha. Kwa upande wako una comment gani mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba?
Kwanza mchezo huu utatoka kwenye taswira ya CRDB. Lazima utatoka kule utakuja kwenye taswira ya ligi kuu. Kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana mifumo, wameshacheza na wanapokutana tunaangalia ile bato na kuwaje. Unaona? Kwa hiyo inakuwa kwa bato ngumu sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuja na taswira si ya CRDB. Itakuja na taswira kama NBC, kwa maana watu wakubwa waoneshe uwezo wao. Dodoma inafahamu Simba vizuri na inafahamu Simba wachezaji wazuri, ni timu kubwa vile vile. Lakini Simba inafahamu kwamba Dodoma ni timu ambayo moja itusumbua katika ligi. Kwa hiyo itaingia kila mtu ana nia ya kushinda, ana nia ya kulipiza kisasi kutoka katika ligi mpaka federation. Kwa hiyo naamini kwa mchezo mzuri na Simba akajipange, waachane makando kando, wakacheze mpira. Umeelewa? Wakacheze mpira ndio hasa taaluma yao. Umeelewa? Maneno mengine hayatofaa. Wajipange, wakacheze mpira, matokeo yatapatikana hapo ndio yatakayosaidia wao kwenda kuendelea kwenye federation CRDB na CRDB. Lakini wasiende wakienda na akili mbovu, wewe tukashuhudia dhama nyingine kubwa na ya aibu kama kuwahi kutokea katika nchi hii, kwa sababu Dodoma hatakuja kinyonge.
Kuwahi kutokea.
Wakati Simba watakwenda wao kama wakubwa, siamini kama wana wakubwa kwa ukubwa huo wanaotangaza kwa muda huu. Kwa hiyo naamini kwa mechi nzuri, Dodoma wamejipanga vizuri na imani wanakuja kwenye na uwanja wetu kwa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwa hiyo Simba atakashacheza tena uwanja huo. Kwa anaujua ndio eneo ambalo ameweza kupata sare katika na TRA watoza ushuru, basi akajipanga naye tuone tutasonga naye vipi. Sina mtamani sana. Yoyote ambaye anacheza na Yanga ajue ana kazi kubwa, ana kazi kubwa ya kufanya dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Simba na Dodoma ni mechi kati ya mechi ngumu za ligi kuja kwenye CRDB. CRDB. Yeah, asante sana. Mungu ni mwema.
Haujamalizia.
Leo nisimaliza. Lete laza.
Haujamalizia. 100 chini ya 100 plus.
100 chini ya 100 plus. Hii haipingii. Kama unaiongeza weka juu yake 100 1000 zaidi. Lakini naamini kabisa 100 plus, 500 plus, 100 1000 plus ina deserve kuwa mali mali hapa kwa Salum Yanga. Hii ni Salum Yanga, 100 chini ya 100 plus, tuko pamoja sana. Yanga bingwa tena.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot.